Mtazamaji, kwingineko ni kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa humo nchini Bernard Njiraini leo alihojiwa na maafisa wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi kwa madai ya kuhujumu uchunguzi. Hii ni baada ya kutotii ilani ya kutoa stakabadhi muhimu. Njiraini anatuhumiwa kwa kuhujumu uchunguzi kuhusiana na madai kwamba shirika hilo halikuzingatia utaratibu unaofaa katika utoaji zabuni mbali na hongo ili kupata zabuni katika shirika hilo.
Njiraini alikamatwa leo asubuhi na maafisa wa ujasusi wa tume la kukabiliana na ufisadi humu nchini na kupelekwa kwenye makao makuu ya tume hiyo ambapo alihojiwa kwa saa kadhaa. Inadaiwa Njiraini alikosa kutii agizo la kutoa stakabadhi asilia zinazohusiana na utoaji zabuni katika shirika hilo.
It is true he was arrested, and the focus was that he was not cooperating in providing key documents on investigation that the commission is carrying on in regards to KEBS.
Afisa mkuu mtendaji wa tume la kukabiliana na ufisadi Twalib Mbarak alisema kukosa kutoa stakabadhi hizo ni kinyume cha sheria na kuna hujumu juhudi za kukamilisha uchunguzi wao. Uchunguzi huo unahusisha madai ya kutozingatiwa kwa utaratibu wa utoaji zabuni kwenye shirika hilo na ulipaji hongo ili kushawishi utoaji zabuni na ununuzi wa bidhaa zikiwemo magari na vipuli vya magari.
The law is very clear that if you don't cooperate in any investigation, we can compel you to give information through the legal mechanism, and we are allowed to arrest you.
Mbarak alisema kukosa kutii agizo hilo ni njama ya kupinda sheria. Aidha, alisema maafisa wa tume hiyo wanamchunguza gavana mmoja anayedaiwa kufuja mali ya umma.
We are investigating KEMSA. We are also investigating certain counties, and maybe in the next 1 month, right now we are focusing on about prime counties. We are focusing about 5 counties, and we feel that in the next 1 month you may see another governor possibly being arrested.
Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.